Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe wetu na mwenyeji wetu kaka yangu Sheikh Kisinga, wewe na jopo zima la jumuiya ya Madrasa Akbar Jihad kiongozwa na wazee wa hapa Mwarusembe, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi niendelee kuchukua fursa hii ama kutumia fursa hii kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana Madrasa Akbar Jihad inayoongozwa na shekhe wetu Sheikh Kisinga, shekhe wa kata hii ya Mwarusembe, yeye na jopo zima la hapa Mwarusembe kwa kunialika na kunishirikisha katika hatua zote juu ya hadhara yetu hii. Alhamdulillah, ninawashukuruni sana, na nachukua fursa hii vile vile kuwapongezeni, maana hadhara hii ni kubwa na yenye kupendeza sana, na hakika kila mwaka imepata nafasi ya kupanda daraja lake. Na kwa hivyo Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata, hongera sana wewe na jopo zima kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya, hongereni sana. Mimi niseme maneno yameshasemwa. Kwanza nilimkuta Sheikh wakati naingia anazungumza, Sheikh kijana kijana kama mimi, sasa sijui mimi kijana sana, yeye kidogo kapea au mimi ndio ninamwona yeye kama mdogo wangu hivi, lakini habari zake ni nzito na namfahamu, ni katika watu wanaolelewa ili waweze kuwa wenye msaada kwetu kwa muda mwingi mbele inshallah taala. Na mnafanya vizuri mashehe kwamba lazima kutengeneza hizi timu. Juzi tumepoteza mwanazuoni mkubwa, mzee wetu na mwalimu wetu Sheikh Muharami Juma Doga. Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amjaze kheri zote na kaburi lake liwe katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Kwa hivyo niseme hii Sheikh Ali Mbwera yangu na mwalimu mzee wangu Sheikh Sultan Milondo na walimu wengine wote, hivi mnavyowapa nafasi walimu vijana wapate nafasi ya kusema katika hadhara za namna hii, ndio mnaendelea kuijenga dini. Manake wanapata uzoefu wa namna ya kusema. Kuhutubia hadhara ya namna hii si kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana. Ukimwona ABDALLAH Ulega anasema hapa, unaweza ukadhani ni rahisi. Ukipewa kipaza sauti, shekhe, asalamu alaikum, unaanza kuiona nzito namna ya kuitamka. Habari yake ni ngumu kidogo, inataka uzoefu. Hata sisi hatukuupata uzoefu huu kwa siku moja. Imepita muda, umeaminiwa, unakwenda hatua kwa hatua. Kwa hivyo hivi mnavyochanganya ni kama vile katika mpira timu ya Yanga inavyowachanganya changanya wale wachezaji. Umeona bana?
Wengine wamefurahi, wengine wanasema habari ngumu sana. Lakini kwa saizi lazima tuitaje hiyo tu, maana ndio kimasomaso. Na kwa sababu hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, ni hadhara ya mtukufu wa daraja aliyeleta rehma kwa viumbe wote. Kwa hivyo ni hadhara yenye kufurahisha. Kwa hivyo tunazungumza maneno ya kufurahi hapa, yanakuja ya huzuni, lakini yanazungumzwa na maneno ya kufurahi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameleta rehma kwa viumbe wote. Sasa nimalizie maneno yangu kwa sababu Sheikh Ali amezungumza mada imenikosha sana, mada ya malezi, na siku hizi namfurahia sana kwa sababu kila anapopata nafasi huiendeleza mada hii. Tulianza nayo hatua kidogo kwenye hadhara zetu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile tunazofanya kila mwaka wa mchana, tunakuwa na darsa ile kongamano la mchana la walimu. Tumeanza nayo kule maadili, sasa jambo ambalo linatusumbua sana, kama nilivyosema wakati mmoja, Panyarodi, waliwahi kutokea watu wanaitwa Panyarodi. Ukiangalia ile orodha ya wale watu walioitwa Panyarodi, 90% wana majina ya watu wanaofanana na jina la kwangu mimi. Wametoka katika njia hizi za madarasati, wametafuta njia zingine, wamekata kamba, wanaitwa Panyarodi. 10 nje, 10 ndani, halali mtu mtaani siku hiyo. Sasa lazima jambo hili lisipite hivi pasipo kujadiliwa, ni lazima lisemwe ili tutengeneze jamii bora. Na bila walimu kulisema na kulisimamia, na sisi wazazi tukaona muhali, basi jamii itaangamia. Siku hizi watu wanaogopa kuzungumza bakora, hawataki, wanaogopa na nini, mambo yamekuwa mengi kidogo. Sisemi nashabikia bakora, lakini mimi kwa kusema ukweli, labda isingelikuwa bakora nisingelikuwa hapa nilipo. Kuanzia madarasati kuja shuleni na hata nyumbani. Hapa mambo yamebadilika, watu wote tunaogopa, watoto hawaguswi, hakuna kusukuma kutaka watu wasome, hakuna akhlaq njema kuzungumzwa, kila mmoja anaogopa. Shekhe, kazi uliyoifanya Mwenyezi Mungu akujaze heri, kwa sababu nchi inaanza kujengwa na mtu mmoja, kisha familia, kisha jamii, mtaa, wilaya, nchi nzima. Kwa hivyo tunafahamu walimu mnafanya kazi kubwa, na mimi nimechukua muda wenu mwingi kwa sababu ya mada hii ya Sheikh Ali, na kwa sababu mimi ni kiongozi wa serikali na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapokaa vikao vya kwetu sisi ndani ya serikali, jambo hili hujadiliwa kwa mapana sana, lakini hata hadharani huwa analisema. Na hii kazi ni ya walimu na hasa walimu wa dini, maana ninyi ndio wenye nafasi haswa ya kutengeneza watu wawe na tabia njema. Mimi kama nina tabia njema ni kwa sababu ya mikwaju ya Sheikh Mahupili, kama nina tabia njema ni kwa sababu ya mikwaju ya marehemu Sheikh Talha na wengine, ndio waliofanya kazi nzuri ya kutukunja mpaka hii leo, na sisi tunajua kusema vizuri maneno kwa ufasaha walau kiduchu na kwa tahadhari. Kwa hivyo mnafanya kazi kubwa, Sheikh Kisinga na timu nzima ya Madrasa Akbar Jihad, ninawapongezeni sana. Tumeiona kazi yenu, kazi nzuri, na sisi tuko pamoja nanyi na tutaendelea kuwaungeni mkono, na tunasikia raha tunapokuja kushiriki katika mambo haya. Na mimi narudia kusema mambo haya ni ya kwetu, na tunawaombeni msirudi nyuma, yaende mbele, kwa sababu yanatujenga sana sisi, yana athari chanya Kwa familia na jamii zetu. Mwendelee kuiombea dua nchi yetu katika hadhara hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msiache kutuombea dua, kuiombea dua nchi yetu na kumwombea Mheshimiwa Rais na kwa ujumla kujiombea na sisi wenyewe. Ni muhimu, ni muhimu sana. Basi itoshe kuyasema maneno haya, na nakushukuruni sana wazee, na nakuombeni radhi kwa kuwa nimeongeza sana, lakini ni kwa sababu ya mada nzito iliyotolewa na kakangu Sheikh Ali Mwera. Asanteni sana wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.